Mpenzi mtazamaji wa SakinaSDA YouTube channel, tunakaribisha tena katika kipindi chetu pendwa cha lesoni juma hili, tukiendelea na lesoni hii ya kitabu cha Zaburi, tukiwa somo la 9 na kukaribisha. Tunapoanza somo hili, tupate nafasi ya kufunga macho tupate kuomba. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya ulinzi wako, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umetufikishia hata siku hii nyingine. Nakushukuru pia kwa ndugu mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hichi, zidi kubariki, zidi kuwa pamoja nasi. Tuongoze katika kipindi hichi, Roho yako mwema akawe mwalimu wetu mkuu, kwa tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Naam, tuko katika somo la Jumatano la wiki ya 9, tukiwa somo la 9 ambacho kina kichwa kinayosema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Naam, katika siku ya Jumanne tulipata kuangalia kichwa cha somo kilikuwa kinasema mwaminifu daima wa agano lake. Tukaweza kumwangalia Yesu Kristo akiwa kama mwana wa Mungu, alikuwa mwaminifu katika sehemu yake ya agano. Ndipo tukajifunza pia kwamba mara nyingi kama wanadamu hatufanyi sehemu yetu katika agano, lakini pamoja na kwamba hatukuwa waaminifu katika sehemu yetu katika agano, basi Mungu amezidi kuwa mwaminifu katika sehemu yake. Na tunapoanza somo hii ya Jumatano, labda nimkaribishe mwalimu mwenzangu Mwalimu Boniface. Tunapoanza somo hili, somo ya Jumatano ambayo ina kichwa kinachosema kwamba mfalme wa milele mwenye uwezo usio na kifani. Naam, kuna mambo mengi ya kujifunza, na kwa kuanza nimkaribishe Mwalimu Boniface aweze kuzungumza machache.
Asante, ni siku nzuri tena kuwa na somo lenye kupendeza linalozungumza vile ambavyo Yesu Kristo anakuwa ndiye mfalme ambaye anatawala ulimwengu wote baada ya kuwa amekuwa kama mwakilishi wetu kama wanadamu, na vile ambavyo Zaburi inavyoeleza ufalme wa Kristo. Tunajua kuna mafungu mengi katika Biblia yakimtambulisha Masihi akipokea ufalme wake kama tunavyoona kwenye Danieli na kwenye Ufunuo, lakini haya pia yanapatikana katika Zaburi, na tutaona katika Zaburi mbili, Zaburi ya 110, Zaburi ya 89, yote haya ikiwa amejikita kumtambulisha tena kama mfalme. Maana tuliona wakati fulani akiwa anatoka katika ukoo wa Daudi na vile ambavyo anatimiza agano, na tunafahamu mzao wa Daudi anakuwa nani? Anakuwa mfalme.
Ndio.
Na ufalme wake namna gani unavyokuja kutofautiana na ufalme wa mataifa. Maana huyu ni mfalme ambaye wafalme wengine tena wanaitwa wajisalimishe kwa mamlaka yake.
Ndio.
Wafalme wengine wanapaswa kumtii, wanapaswa kumwabudu ili kwamba nao wapate nafasi katika ufalme wake. Na ufalme wake ni wa milele, mamlaka yake haina mwisho. Asante.
Naam, asante ndugu Boniface. Labda kwa faida ndugu mtazamaji, tutasoma baadhi ya mafungu ambayo yanapatikana katika kitabu cha Zaburi sura ya 2. Tutasoma fungu lile la 7, inasema, nitahubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Tutasoma pia fungu la 8 na la 9, inasema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na baadhi tu ya mafungu ambayo yanaonyesha unabii wa Yesu Kristo kama mfalme. Tukumbuke kwamba mara ya kwanza Yesu Kristo anapokuja katika ulimwengu wetu alikuja kama mtoto mdogo, lakini mara hii anapokuja mara ya pili atakuja kama mfalme. Naam, kitabu cha Zaburi kabla tulivyojifunza imeandikwa takriban miaka 500 kabla ya kuja kwa Yesu Kristo hapo ulimwenguni, lakini iliweza kutabiri hata mambo ambayo yatatokea katika kuja kwake mara ya pili ambayo haijatimia hata leo. Na mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza, labda nielezee kidogo kwa upande wa sura ya pili fungu la 7 na fungu la 8 kidogo. Inasema, nitaihubiri amri ya Bwana, aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Anapozungumzia mwana, tunaweza tukaangalia mahusiano ya pekee ambayo yako kati ya Mungu Baba na Mungu Baba anapomuita Yesu Kristo kama mwanae, anamzungumzia kama uhusiano bora ambao uko kati ya wale wawili. Na tunaweza tukajifunza jambo hapo pia kwamba cheo cha Mungu kinabaki kuwa pale pale, lakini nafasi yake anapojifanya kuwa mwanadamu anakuja kwetu kama Mungu mwana, na ndio anapokuja kuletea wokovu na ukombozi. Lakini jambo la pili ambalo tunagundua pia tunapozungumzia urithi wa uzima wa milele, au anasema atampa mataifa kuwa urithi wake, akizungumzia kwamba Yesu kama mfalme atakuja kutawala juu ya mataifa yote. Lakini jambo la tatu ambalo tumeweza kuangalia pia katika fungu la 9 linazungumzia kwamba ataitawala dunia kwa fimbo ya chuma. Ukiweza kurudi katika kitabu cha Hesabu utakuja kugundua kwamba fimbo katika taifa la Israeli ilikuwa inazungumzia Upande wa wafalme, I mean wakuu wa makabila, viongozi wa makabila, kila kabila ilikuwa na fimbo yake, mkuu wa kabila alikuwa na fimbo yake. Lakini tunakuja kugundua kwamba Kristo anakuwa na fimbo yake imetoka katika Sayuni, ikijaribu kuonyesha kwamba ni wale waliookolewa ambapo ndio mtawala wao. Anapozungumzia fimbo ya chuma, ukiweza kuangalia chuma sio rahisi kuvunjika. Anajaribu kuonyesha utofauti wa kwamba ufalme wake sio ufalme ambao utavunjika. Ukijaribu kurudi katika kitabu cha Danieli kidogo, utakuja kugundua kwamba katika nukuu ile ilikuwa inajaribu kuonyesha falme mbalimbali katika nyenzo mbalimbali, lakini mwisho wa siku jiwe linalokuja kusimama sio jiwe, sio falme ndogo au sio falme ambayo itakuja kupita. So anapozungumzia chuma anajaribu kuonyesha kwamba ni ufalme ambao utaweza kustawi na utaweza kuwepo hata milele. Na Mwalimu Boniface, nadhani kuna jambo natamani kuongezea hapo.
Asante, asante sana. Napenda kuzungumza kitu kuhusu hapa, kwa nini Kristo anaitwa mwana.
Ndio.
Yaani hii kuelezwa kwa mwana Kristo kunaeleza nini? Nini ambacho maandiko yanatuambia? Maandiko yanatupa kitu cha kinachoweza kueleza vile ambavyo kuasiliwa kwa mfalme, yani kwamba kurisishwa.
Ndio.
Unajua ili mtu awe mfalme amezaliwa na mfalme.
Ndio. Ndio.
Ndivyo inavyokuwa. Tunaona kama Sulemani baba yake ni nani? Ni Daudi.
Daudi.
Ndio ufalme unavyopatikana, ni kwa kurisishwa. Kwa hiyo Kristo anavyoitwa mwana wa Mungu, ina maana anapokea mamlaka yake kama mfalme kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Maana hapo awali Kristo amekuja kwetu kama nani? Kama binadamu ambaye hana utawala tena, maana amevikwa asili ya mwanadamu, akaacha vile alivyokuwa navyo ili amuokoe mwanadamu. Lakini anaitwa mwana wa Mungu kwa maana gani? Anapokea mamlaka yake ya kifalme kutoka kwa Mungu. Ndipo unapoona sasa Kristo anakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa hiyo ndicho ambacho ni cha msingi kukipata, lakini ni vyema kukumbuka kwamba hata Kristo kuna mafungu baadhi hapa ambayo tunaweza tukayaona, na kwamba katika Zaburi ya 110
Ndio.
110 mstari wa kwanza, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Nini maana ya kuketi mkono wa kuume? Mkono wa kuume tumeshazoea kwamba ni simbo ya mamlaka, ni kana kwamba ni cheo hivi, ni heshima fulani anayopewa.
Ndio.
Lakini kuweka adui chini ya miguu lilikuwa ni desturi za watu wa mashariki. Tunasoma katika lesoni ya leo kwamba mfalme alipokuwa ameushinda ufalme fulani, alikuwa anaweka mguu katika shingo ya adui yake, kuonyesha kwamba amekuwa mtawala dhidi yake.
Katika shingo za adui zake.
Na ndivyo inavyoonekana, mwana anaambiwa keti mkono wa kuume mpaka anaweka adui zake chini. Lakini unaona kitu hicho tunakiona kwenye Matendo. Matendo ngapi hapo? Matendo 2.
Fungu la 30.
Matendo 2 fungu la 30, wakati Stefano anapouawa, anaona mbingu zinafunguka alafu anamuona Yesu mkono wa kuume. Kwa hiyo tukio hilo linaendelea mpaka pale ambapo adui za Mungu wanawekwa wapi? Wanawekwa chini. Ni na nini Biblia inachotuambia kwamba Kristo mwisho wa siku anapokea mamlaka juu ya ufalme wengine wa dunia. Lakini utaona kitu ambacho Yesu pia alinukuu wakati fulani akasema kwamba nyinyi mnasema mwana wa Kristo ni mwana wa nani? Wakasema mwana wa Daudi.
Ndio.
Lakini akamwambia mbona Daudi mwenyewe anamuita anasema hivi, Bwana alimwambia Bwana wangu keti mkono wangu wa kuume. Aliitumia Zaburi hii kuonyesha uungu wake kwamba hata Daudi alikuwa akimheshimu Kristo kama mwana wa Mungu, akijua kwamba Kristo ni mkubwa kuliko yeye. Asante.
Amina. Barikiwa sana ndugu Boniface. Nadhani ndugu mtazamaji, tumeweza kubarikiwa na somo hili la Jumatano kwamba mfalme wa milele mwenye uwezo usio na kifani. Kitabu cha Zaburi kimeweza kutuonyesha kwa uzuri tunapomzungumzia mfalme huyu Kristo, ikajaribu kuonyesha kuja kwake mara ya pili. Lakini nadhani kama alivyoongezea ndugu Boniface hapo, ikijaribu kuzungumzia mkono wa kuume, Biblia inapozungumzia mkono wa kuume mara nyingi mkono wa kuume unachukuliwa ndio mkono wenye nguvu. Ndipo hata Kristo anapozungumzia kwamba ataketi mkono wa kuume, akionyesha kwamba atakaa katika sehemu yenye mamlaka, sehemu yenye nguvu. Ndipo katika somo la wiki hii inajaribu kumwelezea Kristo kama mwenye uwezo usio na kifani ambaye ndiyo mfalme wetu. Tumegundua kwamba ufalme wake utadumu hata milele kutokana na somo hili. Natumai kwamba kuna jambo ambalo umelipata katika somo la wiki hii, hasa katika siku hii ya Jumatano. Nikukaribishe tena katika siku ya Alhamis tutakapokuwa tunaangalia kichwa cha somo kinasema kuhani hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Naam, kama unaweza kuwa na swali lolote, nitakukaribisha. Kuna kiambaza kinapita hapo katika screen yako, unaweza ukatumia namba hizo kuweza kufanya mawasiliano, lakini pia Kuna comment section pale katika ndani yako ya YouTube, unaweza ukaandika swali lako nasi tutaweza kupokea, na kadri tutakavyopata nafasi tutaweza kujadili na kuweza kulipatia jibu. Natumai kwamba somo hili limekubariki, na tunapohitimisha somo hili nikaribishe ufunge macho tunapoenda kupata ombi la mwisho. Karibu ndugu Boniface kwa ajili ya ombi.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru jina lako kwa kuwa ni mwema. Tunashukuru kwa somo zuri ile ambayo umetufundisha. Tusaidie kukutumaini wewe na kujiweka chini ya mamlaka yako. Tukutii wewe kwa kuwa wewe ndiye mfalme wa milele ambaye utatawala daima. Tuongoze tena, tujalie kukutana katika siku nyingine tukijifunza pamoja. Ni kwa jina la Yesu, amen.
Amen.